Napenda kumshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa wa sickle cell ulikuwa unanisumbua tangu kuzaliwa kwangu.
Toka kuzaliwa una sickle cell?
Tangu kuzaliwa nilikuwa nasumbuliwa kupungukiwa na damu mara kwa mara pamoja na maumivu makali ya mifupa.
Ndio.
Lakini Mungu amenitendea kwa kupitia udhaifu niliokuwa nao kwa kujiungamanisha na maombi haya ya Operation Komboa Familia tukiwa nyumbani, tulikuwa tunainua maji na mafuta.
Ndio.
Nimepona na Mungu amenifanikisha, nimejifungua mapacha wawili hawa hapa.
Ndio hao bila sickle cell.
Ndio, ndio.
Haleluya. Popote ulipo, kokote uliko, unapona sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Anywhere you are, anywhere you are, you are healed now in the name of Jesus Christ.
Leo kuna watu wote wenye magonjwa mnapona.
Today, everyone who is sick will be healed.
Wenye magonjwa ya kiuchumi pia mnapona.
And people who have disease of economy will be healed.
Uliye na ugonjwa wa kiuchumi na ugonjwa katika kazi unapona.
Disease at work, you'll be healed.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana. Mungu
Umeteseka nao miaka mingapi? Ugonjwa uliteseka miaka mingapi? Ugonjwa umeteseka nao miaka mingapi?
Tangu kuzaliwa kwangu mimi nilikuwa ni wa kulazwa kusoma shuleni kwenyewe nilikuwa hata nisipoenda shule hamna mwalimu wa kuniuliza kulingana na jinsi nilivyokuwa. Yaani ninaenda tu nijisikie kwenda ubaki, hamna kukuuliza wala kukufuatilia kulingana na shida niliyokuwa nayo.
Kwa sababu ya tatizo. Baada ya kufuatilia mambo kwenye TV,
Baada ya kufuatilia maombi nikiwa mkubwa, ndio hivyo Mungu amenifungua, nimefanikiwa nikapata na mume ndo aliyeniongoza kwenye haya maombi yeye mwenyewe.
mwanaume,
Maana mimi nilimwambia siwezi kuolewa nisije nikakupa shida bure. Akaniambia hamna shida, hamna mtu aliyezaliwa na ugonjwa. Mungu kwa Mungu yote yanawezekana.
yanawezekana. Ndio akakwambia twende, akakwambia tuanze kusikiza maombi.
Nimeponea kwa njia tu ya maombi. Mungu ndo alinihimiza, maana mimi nilikuwa nishakata tamaa, nilikuwa sitaki hata kuolewa.
Akakuongoza.
Akaniongoza.
Huyo ni mume sahihi.
Nimekuja naye.
Yupo hapa?
Ndio.
Mwambie hani njoo.
Mume wangu njoo.
Haya, njoo hapa na mume wako. Baba, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Yaani ulipotaka kumuoa akataa kugoma kwa sababu ya sickle cell.
Ndiyo, alikataa kabisa. Alikataa kabisa.
Alikataa kabisa.
Kabisa.
Wewe ukamwambiaje?
Nikamwambia kwamba usio na wasiwasi, mimi namwamini Mungu.
Ndio.
Mungu atakuponya, atakufungua.
Aha.
Hiyo sikoseli ni sawa na magonjwa mengine tu ya kawaida.
Ukasema sana magonjwa mengine ya kawaida.
Sawa tu na magonjwa mengine ya kawaida.
Wewe ulikuwa umeanzaje kusema hivyo? Ulikuwa unajua maombi, ulikuwa unajua nini?
Nilikuwa nimekulia kwenye imani ya kimungu.
Ndio. Sasa ulimuongozaje kusikiza maombi haya?
Nilipo kuna kipindi fulani niliwahi kuja huku mwaka 2020 mwezi wa 9 kwenye kongamano la wanaume wafanya biashara, yes.
La wanaume. La wafanya biashara.
Ndio.
Mwaka gani?
Mwaka 2020 mwezi wa 9.
2020 mwezi wa 9. Aha.
Niliwahi kuja huku, nikachukua maji ya upako na mafuta ya upako, nikaenda nayo nyumbani,
Wakati sasa hiyo ana sickle cell. Aha.
Nikamwambia kwanza tu tunatumia, tunafuatisha ibada. Huwa unatumia tu unapaka na kunywa na kutumia na kila sehemu ya mwili na maumivu yote yataisha. Kweli namshukuru Mungu, Mungu aliendelea kumfungua, maana homa zilikuwa za mara kwa mara na damu zinaisha na vitu kama hivyo.
Homa za mara kwa mara, damu zinaisha. Sasa tangu ulipochukua mafuta upako,
Kwa mpaka sasa hivi amepona, yupo vizuri, na hiyo damu ilikuwa hana kabisa, tulipima.
hana sickle cell tena. Mlipima na kupima. Mlienda kupima kucheck.
Tulipima na watoto waliniambia hospitali, maana waliniambia lazima watoto wako watakuwa na sickle cell hawa, haiwezekani wazaliwe wakiwa wazima.
Wakati wewe una sickle cell.
Wakati huo yani kwa tu wamefunguliwa ni hivyo kuzaa sasa hawa watoto. Hospitali sasa wote wameshanikalili, wanajua kulingana na shida za kulazwa mara kwa mara.
Aha.
Ndio akaniambia uje uwapimishe na watoto wako. Walipofikisha miaka 2 nikaja nikawapima na wenyewe wakawa hawana.
Piga Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Who is miracle worker?
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Wangapi wamepokea?
How many have received?
Right now is our time to arise and shine.